Kwa sasa hivi wakulima wa nchi hii hawakopesheki na mabenki kwa sababu kilimo cha nchi hii, ndugu zangu, bado kinategemea mvua. Uongo kweli? CHAUMMA tunataka kuja na mkakati wa kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji, mtaniuliza maji mtapata wapi? Maji nchi hii na maji ya kutosheleza. Tuna bahari kubwa, tuna maziwa, tuna mito, lakini Mungu katupa maji ambayo hayako mbali, tunayakanyaga, yako chini ya ardhi. Tuje na mkakati wa kuchimbua maji haya kutoka ardhini, tuyatoe kwa wingi ndugu zangu. Haya maji tuweke makampuni, uwekezaji mkubwa wa kuchimba maji kutoka ardhini, ili haya maji yatoke, wakulima wawe na uwezo wa kuwa na kilimo cha umwagiliaji, kilimo ambacho ni cha uhakika. Wakulima walime Januari mpaka Disemba, mboga mboga na kila kitu. Hatuwezi kuendelea kuwa na kilimo cha kutegemea mvua. Tukiingia madarakani chini ya rais wetu, Rais kijana Mwalimu Salum Jumaa, amenituma niwaambie watu wa Miswaki, akiingia madarakani cha kwanza ni kwenda kuhakikisha tunakuja na mpango wa kuwezesha wakulima hawa ambao nchi hii zaidi ya asilimia 65 tunategemea kilimo. Tuwe na mkakati wa kuwa na viwanda vya mbolea hapa nchini vijengwe kwa wingi, na viwanda ambavyo tutaondoa kodi kwenye mbolea ili wakulima wapate mbolea kwa bei ya chini, ili kila mkulima aweze kulima na kutumia mbolea. Leo mfuko wa mbolea tena wa ruzuku ni zaidi ya shilingi 100,000. Uongo kweli? Tunataka tuje na mkakati wa mbolea isiuzwe chini juu ya shilingi 20,000. Inawezekana.